Ndiyo. Na leo ni siku njema kabisa ya Alhamis tarehe 26, na Bwana anayo mengi kwa ajili yetu kutuhudumia kipekee asubuhi ya leo.
Ndiyo. Amina.
Na asante sana.
Karibu sana.
Na moja kwa moja tutakwenda kumshukuru Mungu tunapoanza kipindi chetu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa baraka ya neno lako Bwana. Asante kwa fursa na neema ya kuwepo mahali hapa. Mioyo yetu Bwana imefunguka kusikia kutoka kwako, kujengwa na wewe katika namna ya pekee na tofauti. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwalimu wetu wa tofauti wa kipekee. Wewe ni mfariji wetu, wewe ni kiongozi wetu, na uko mahali hapa kutuhudumia kipekee asubuhi ya leo. Mioyo yetu imefunguka kusikia kutoka kwako, kujengwa na wewe Bwana. Tunapokea neno lako kwa furaha, kwa shangwe, kwa imani ndani ya mioyo yetu, na hakika maisha yetu yamebadilika kutoka utukufu mpaka utukufu, ushindi mpaka ushindi, ubora mpaka ubora, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Hai, balaraka sikili burumanda rabazira. Asubuhi ya leo, kabla hatujakwenda katika Rhapsody yetu ya leo, nitapenda tupate nafasi nyingine nzuri ya kuomba. Ni muhimu sana kuelewa kwamba imewapasa wanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Kwa maombi ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku na ni mawasiliano yetu na Baba, lakini pia ni fursa ya sisi kuweza kuleta badiliko katika ulimwengu wetu katika namna tofauti sana na pekee. Na asubuhi ya leo nitakwenda kurejea katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 itakuwa ndio andiko letu ambalo litatuongoza katika maombi ya asubuhi ya leo, ambapo linasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Mm.
Nasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila kitu, sio kitu kimoja.
Mm.
Mangalarabosokoloba. Yaani wewe unayenisikiliza umezaliwa na Mungu.
Mm.
Kama umezaliwa na Mungu umeshinda ulimwengu. Biashara yako umezaliwa na Mungu. Ajira yako, familia yako. Kama Mungu ndio chanzo cha hicho kitu, kwa sababu wewe kama umezaliwa na Mungu ina maana vinavyozaliwa na wewe automatically moja kwa moja umezaliwa na Mungu, kwa sababu asili ya Mungu ndani yako.
Mm.
Sikiliza ile andiko linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hai. Kwa ule ujasiri na uthabiti wa kuushinda ulimwengu unatokana na imani yetu ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapokwenda katika maombi, nataka utamke kwamba makanisa yote ya Kristo ndani ya taifa letu la Tanzania na ulimwenguni kote yameimarishwa katika namna ya kipekee na tofauti. Yamesaidiwa na Roho wa Mungu kwenye kila mji, kila eneo, kila kijiji, kila kata, popote pale ambapo yapo. Kwa nini? Kwa sababu haya yamezaliwa na Mungu, yameushinda ulimwengu, yameshinda kila kipingamizi, kila ugumu, kila ubishi, kila changamoto iliyoko katika eneo lao. Asubuhi leo fungua kinywa chako pale ulipo mtumishi. Naomba kwa ajili ya makanisa ya Kristo kila mahali, haijalishi ni dhehebu gani, ili mradi nahubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo, then maombi haya ni kwa ajili ya hilo kanisa, ni kwa ajili ya hao washirika, ni kwa ajili ya yule mchungaji na ile timu yote ambayo ako naye. Lagarabalaboroboss birabajanta la parabazige reka zompra vige le paramanda rabazige rigeze pradoja la parabanda rakos pretajige le pravate le kradiga lubragida basiga la bozira. Asubuhi ya leo tamka kwamba makanisa haya yametiwa nguvu, yameimarishwa, yamefarijiwa na Roho Mtakatifu, yamesaidiwa kipekee kabisa kuweza kutimiza kusudi na wajibu ambao Bwana amewapa katika ule mji, katika ile eneo, katika ule mtaa, katika ile kitongoji, katika ile kijiji, krempojimpa larabazigiribugura riboza pravange metili kerebalabazira ribozonto lobravija matelekradanos pratige jelepara bandoro kasigerema jiplavurumanda rabasigiribugura. Tamka yale majina ya wale wachungaji ambao unaweza kuwakumbuka katika yale maeneo ambayo Kanisa lile lipo. Rabazikiribojolo barabazira rabazomplavrakejila pravante libragolo basikarabalamangrodiga Jevrante la fradea jala para mandara basite rebajondo lo prahadire harabalire barabasokolo baziri bukura rimozonto lo mandara baziri bukura. Tamka kwamba ile hamasa ya Bwana imezidi kuchochewa sana ndani ya mioyo yao kutimiza lile kusudi ambalo Bwana amewapa katika lile eneo. Raba sopra vija la mandara bazira ribojonto vela kradiga vala kratos parakite malura Jebrevantige de la mara rosa praveka lara manda rabasigiri bukura rimozonto lomanda radige le barabajigiri bukura. Tamka kwamba macho ya mioyo yao yametiwa nuru kufahamu tumaini la wito walioitiwa ndani ya Kristo. Rimozolo braventa la kariti bajili parabanda rabasikiri bokoro balabazira. Tamka kwamba makanisa yetu yote, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, washirika wamejazwa na roho ya hekima na maarifa katika kumjua Mungu. Rimojolo parabala barabasira ribozompre vakatile barabala barabasira rimozolo manda rabasira bakoro, kwamba macho ya mioyo yao yametiwa nuru kila mahali katika jina la Yesu. Rimozolo manda raketila baratolo kratika la barabazira rimozolo manda rabasiri bokoro, wanafahamu tumaini la wito wao ndani ya Kristo. Rimojolo manda rabalabazira, hawazimii wala wasinyai bala manda rabaziri bokoro, hawadumai wala wakati tamaa katika jina la Yesu. Rabasopra vaka jile pravanda rabazira rimozolo manda rabasiga rabos kaparina jefalina ramando robozira, wameimarika. Rimozolo manda rabazira, wana shauku na hamasa kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Rarabalabazira, kweli ya injili inasambaa sana kupitia wao katika jina la Yesu. Rabazigiribokorobalabazira, wana uthubutu na ujasiri wa kupeleka injili hii baramolo mangarabolobozira rimojolo mandarabazira kwenye milima na mabonde ya nchi. Rimozolo brava labarabasigi kule vijijini na mijini. Rimojolo mandarabazira mahospitalini na mashuleni. Rimozolo mandarabasiri bokoro masokoni na maofisini. Rimojolo parabandarabasigiri bokoro balabazira kwenye vyombo vya usafiri, kama ni kwenye ndege au kwenye treni au kwenye basi au kwenye meli. Rimozolo brava bajili pato jali mandara kusa balinde rakatili mandara basira zubreka balama ravuje le paramandara bazira rimozonto lo bravida barabajigi libokoro balabazira. Oh, katika jina la Yesu Kristo, tamka kwamba wanauelewa na ufahamu kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Ribozoro barabanda basigi ribokoro, ile mikakati yao ya kuvuna nafsi katika ule mtaa, katika kile kijiji, katika ile eneo, ule kabila, mikakati yao ya umisheni barabara basigi ribokoro kuelekea kule ambako watu hawajafikia injili, hawajafikiwa na injili, mikakati ile inafanikiwa katika jina la Yesu. Raba simbra vijala manda raba sigiri bokura rimozolo manda raba sigiri bokoro balabazira. Tamka kwamba rasilimali fedha na watu rimozobra bila barakolo prava mangrotolo makratigije malabazira miundo mbinu raba sevrene jeni hali haramaha laradira rosa pravajile manda rabazira inapatikana kwao kwa kasi, kwa wepesi, bila kipingamizi katika jina la Yesu Kristo. Bwana analijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kamwe katika jina la Yesu. Barabala karabasu broto jompa ftale haranina rimozo parabala barabasira rimozombra vigele mandara bazegere bajanda la barabazira rimozolo barabanda rabasigiri bajanda la barabasigiri bugura. Asubuhi ya leo tamka kwamba kuna mvumo wa nguvu ya Mungu kwenye makanisa yote katika namna tofauti kabisa. Rabajopla fraka labradogo ziliburuba, uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Rabasigiribokodobalabazira, mvumo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Rabasondo lokorobolobozira, umefunika makanisa yote ya Tanzania. Rabasumbre hantla hashte lebarabazira, katika jina la Yesu umefunika makanisa yote ya Afrika Mashariki, makanisa yote ya Afrika, makanisa yote ya ulimwengu. Rabasti kashindi halantije lemanda ruza prafasheta lakra hatila maramonda rimozolo manda rabalabazira. Oh, zabarabajigiribo jolo mandarabazira rimozolo mandarabasigiribo jolo mandarabaziri bugura. Kanisa linakesha na kuomba. Rimozolo mandarabasigiribo zolo mandarabazira rakoto jelemane jiventi la haradina japalara mandarabazira. Kanisa linasimama katika nafasi yake stahiki. Rimojolo mandarabasigiribo likitimiza wajibu wake. Rimojolo mandarakulo barabazira, bila kuchoka, bila kusinyaa, bila kusinzia, bila kudumaa. Rimozolo mandarabasigiribo Bila kukata tamaa. Jeprotolo faktili mangradiba jeprevalaradara rabaso radabadira rimojolo barabazigiribo zolo mandarabazigiribo korobalabazigiribo korobalamandarabazidibo korobalabazira. Oh, Jean Plafta la Garabazira, Rimo Zavajele Hatia Jalea, Rimo Zolo Mangra Vila Barabala Bazira, Rimo Zubragajile Mangra Atla Karabala Bazira. Asubuhi ya leo Balangra de Balabazira, tambua kwamba Bwana analizidisha kanisa lake kila mahali katika jina la Yesu Kristo, analithibitisha kwa ishara, miujiza na maajabu. Rimo Zolo Mandara Basintele Mangarabo Lobozira, kama ambavyo maandiko yanasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ile nyumba ya kwanza. Rabase pravuje eklinka enklanklesto oklinkantalira marabaya ribozolo mandarabalabazida. Kwa makanisa la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali ulimwenguni, rimojolo mandarabazinta flahashile maramanda rabazida limethibitika kwa ishara, miujiza na maajabu. Rimozolo mandarabazigi ribozolo pravate limandarabazidi bugura. Oh, tamka kwamba sauti ya kanisa ni kubwa sana kwenye kila mji, kwenye kila eneo, kwenye kila taifa la ulimwengu, katika jina la Yesu. Barabarabarabasira rubalabarabasiri bugura, kama ambavyo andiko linasema kwamba Bwana anasema nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Balakrabalurubazira. Asubuhi ya leo tamka kwamba hakuna mlango wa kuzimu unaweza ukaziba sauti ya kanisa popote pale duniani. Rabasumbre ftashti almaradira ripaftoloramanda rabazira. Tamka kwamba watumishi wa Injili wametiwa nguvu, wameimarishwa kila mahali katika jina la Yesu. Rabasombra hatlavarabalabazira. Hata wale walio kifungoni, rimozulu mandarabasigiri boguru balabasigiri bakolo mandarabazira. Tamka muujiza juu yao katika jina la Yesu. Barabala mandarabaziri bogura. Tamka wepesi kwa ajili yao katika jina la Yesu. Rimozolo mandarabasigiri bokoro balabaziri bokoro balabazindiri bajanda labaramandarabaziри bogura. Oh, asubuhi ya leo tambua kwamba ile huduma ya malaika inawatembelea pale kifungoni. Ribozolo barabasigiri bokoro, Bwana anatuma malaika zake. Rimojolo mandarabasigiri bokoro barabazira kuleta wokovu juu yao. Rimozolo barabasigiri bokoro barabaziri bokoro kuwapa upendeleo mbele ya zile mamlaka. Rabante falagenta la pradega za platuja jevla redia shala rabania la rania rabasoa la baratia la barabanda ruzibarama la mandarabaziri bogura katika jina la Yesu Kristo. Brakto sholo mondo robozia rimozolo mandarabasigi ribozolo mandarabaziri bogura rimojolo mandarabasigi ribokoro bala mandarabazira. Oh, asubuhi ya leo tama kwamba kanisa lina ushindi, bala lina utukufu na ubora, rabazupa rabajindi riboko linang'aa sana, rimojala manda rabasigi ribokolo pravala manda rabazira, na kweli ya injili inasambaa kila mahali, rabasigi ribokolo balabasiri ribokolo balabazira, kama matokeo ya kanisa kusimama katika nafasi yake kila mahali katika jina la Yesu. Peka shomfte hala ramande ripa la parabala manda rabazira. Oh, asante Bwana. Rimojolo manda rabasigiri bokolo, tunakupa sifa na utukufu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Rabasigiri bokolo balabaziri bokora, ambao ni mwili wako mwenyewe Bwana. Rabajendere bokolo balamanda rabazira. Rimozolo manda rabasitele majanda raborobosira. Rimozolo manda rabasigiri bokolo. Asante kwa kuimarisha watumishi wa Injili Bwana. Asante kwa kuwatia moyo, asante kwa kuwafariji. Bala baraba ulobazira, wanafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa wepesi. Bala baraba laborobosira rimojolo mandarabazira, wanakimbia na wala hawazimii. Barabara barabazira, wanatembea na wala hawachoki. Raba sokra patija la pato bonjula rafte kala baraba labaziri bukura, nguvu zao zimeuishwa upya kama tai. Raba sigiri bokoro bala mandarabazira rimojolo pravande rididi bala mandarabazira boro bala mandarabasira brakto jile mangradiba je pravuta la radiga rabalabazira. Ule upendo wao awali hujakoma katika jina la Yesu. Baramalamando rokosira ripefte jelena ramanda rabasiri bogura. Oh, wanao shauku ya kuvuna nafsi, wanao shauku ya kuona kweli ya injili ikisambaa kila mahali katika jina la Yesu. Rabazopra vala manda rabazira, wanafanya kwa juhudi. Oh, bala manda rabazira, wanafanya kwa wepesi. Bala manda rabazira, wanafanya kwa uthubutu. Rabajigiri bokoro bala bazira.
Nawe Bwana unathibitisha kazi zao kwa ishara, miujiza na maajabu, kwa utukufu bora na ukuu. Rimozolo baramangra vejalingre hatalefra dejalia jeplaharabadina rahalasepra hatalabara mandarabazira. Oh, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana tunasema asante kwa ajili ya watumishi wote wa Injili. Tunatamka afya njema kutoka katika utosi wa vichwa vyao katika unyayo wa miguu yao, wale ambao wamepitia changamoto ya kiafya popote pale, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asubuhi ya leo ninamkemea yule mjumbe wa adui katika jina la Yesu Kristo. Namkemea yule mjumbe wa uovu balarantiha lafare mashigele barabazira rapatala mandarabazira. Ninakemea yale mapepo ya magonjwa na udhaifu katika miili ya watumishi wa Injili popote pale katika jina la Yesu Kristo. Raptaftajelehatia lahaseha shaka laprakosa prakatila mandarabazira katika jina la Yesu Kristo, katika utosi wa vichwa vyao, katika unyayo wa miguu yao. Natamka uzima, natamka afya njema, balabarabuloboziri apokura. Natamka uponyaji asubuhi ya leo, paramala mangrodobo sipravala barabazira, yule aliyelala kitandani ambaye hawezi, katika jina la Yesu Kristo nakuletea uponyaji asubuhi ya leo, nakuletea uzima asubuhi ya leo katika mifupa yako rabasongradiga la pravanta laburubuzira, katika kiuno chako pranta jevelekratolo basiri bukura, katika uti wako wa mgongo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, asubuhi ya leo inuka hapo ulipo. Asubuhi ya leo inuka katika jina la Yesu Kristo. Prabala mandarabazira. Na yule pepo mchafu wa udhaifu aliyokuwa ndani yako asirudi tena katika jina la Yesu Kristo. Asirudi tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzima, wewe una afya na wewe una nguvu. Bala rabolobozira. Inuka pale ulipo asubuhi ya leo, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, kwa sababu nguvu ya Bwana imegusa mwili wako, imegusa kila chembea ya mwili wako. Aya, na imekufungua na imekuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Bala mandara bolo bolo bosira. Bala majendele bokoro bala mandara basigele bokoro bala bazira. Oh, natamka uponyaji na afya njema juu ya kila familia rabasigidi bokoro ya mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi, watumishi wote wa Injili kwenye idara zozote. Laraba sombra daba labozidi bokura. Natamka amani katika ndoa yako na furaha na upendo katika familia yako katika jina la Yesu Kristo. Bala mandara basidi bokura. Natamka wepesi katika maeneo yako ya uchumi na fedha katika jina la Yesu Kristo. Prava vile hadi hajala rabato la radara sepra dalabozira Rimozolo mandara basidi bukura. Fedha inakuja kwako kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi katika jina la Yesu Kristo. Watu wanakupa vitu na mali katika jina la Yesu, kiasi cha kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabas fradaje le mandarabazira. Watu wanakukumbuka malangra ftale nara nasiri barabazira katika jina la Yesu Kristo. Baluje felanda rabanda ruze pravajila mandarabasigiri bokoro balabazira. Oh, na wanakuhudumia pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Wanakubariki kwa mali na vitu. Rapaveja la manda rabasigiri bokoro. Wanakushika mkono na kusimama pamoja na wewe kwa ajili ya ile kazi ambayo Bwana amekupa katika jina la Yesu Kristo. Pavajile manda rabazira ribosontolo manda rabazira. Kuanzia leo hii hautahangaika tena katika jina la Yesu. Makala farabajira. Kuanzia leo hii hautahangaika tena katika jina la Yesu. Barama la manda rabazira. Bwana ndiye mchungaji wako, Bwana ndiye mpaji wako, Bwana ndiye egemeo lako, Bwana ndiye nguvu yako. Rabasikiribokorobalabazira. Bwana ndiye chanzo chako. Ramaseveradije manda rabazira rimojoro manda rabalabazira. Inua na umtazame, inua macho yako na umtazame yeye. Rabazendere vala manda rabazira, maana amekupa kwa wingi wala sio kwa uchache. Bala manda rabazira, amekupa kwa utele. Malakoboloboziribubura. Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Bwana sifa na utukufu wa siku ya leo pale ulipo. Mwambie Bwana asante kwa baraka yake inayotajirisha na ambayo haina majuto. Oh, haleluya. Bala manda rabasikiri bala barabo. Haleluya. Wow, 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 wow. Karibu sana, hii ni Amka na Rhapsody. Kama ndo kwanza umefungua redio, karibu sana. Hii ni Amka na Rhapsody, kipindi ambacho kinakujia kila siku kuanzia saa 11 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili hapa katika Wapo Radio.
Na siku ya leo Alhamis tarehe 26, kama ambavyo unasikia tunaomba. Somo leo linasema kanisa lina utawala.
Mm. Okay.
Naweza kuona na maombi yetu yalikuwa mle mle.
Mm. Alikuwa kule kule kabisa.
Ai, balarabalabazera.
Kabisa.
By the way, kama umekuwa ukitusikiliza na wewe ni mtumishi wa Injili na ulikuwa na changamoto ya kiafya na tumetamka specific case yako, tumeizungumza hapa, wasiliana nasi baada ya hichi kipindi kupitia namba zifuatayo 0736 000 999. Tungependa kusikia ushuhuda wako, tumtukuze Mungu kwa ajili yako. Kuna kesi maalum tumezisema hapa ambazo naamini ni Roho wa Bwana alikuwa na address jambo, alikuwa anazungumza na mtu fulani na watu fulani na wale ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo kama kesi yako tulitaja hapa na umepokea uponyaji na afya njema pale ulipo, tafadhali wasiliana nasi katika hiyo namba, tutumie message au tupigie, tutamtukuza Mungu pamoja na wewe. Itakuwa ni jambo zuri sana na la baraka sana. Amen.
Mm.
Au umewahi kusikia kuna ile kitu inaitwa it's like usimwibie Bwana utukufu au usimnyime utukufu, ni katika hiyo namna.
Mm. Mm.
So kusema tu Bwana nakutukuza nakutukuza Bwana, unamtukuza kwa nini?
Mhm. Taja kabisa kile kitu Mungu amefanya.
Ni pale ambapo utampa Bwana sifa na utukufu na kumshukuru kwa kile alichokifanya.
Mm. Mm.
Amen. Yes. Kwa hiyo jambo zuri sana ukirudi kutoa shukrani mbele za Bwana. Amen.
Kabisa.
Yes. Sio kwa namna nyingine, sio kwa sababu ya kingine chochote. No, no, no. Tumtukuze Bwana pamoja na wewe kwa sababu ametenda kile ambacho ulisikiliza na akafanya kwa ajili yako.
Mm.
Amina.
Amen.
Somo leo linasema kanisa lina utawala. Andiko la ufunguzi na Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6.
Mm.
Tafsiri ile Amplified Bible Classic. Sasa nitahakikisha nimesoma ile ya ningesema SUV. Swahili Standard, Swahili Union Version ambayo ndio tafsiri ya Kiswahili ambayo mara nyingi inawezekana tunayo kwenye simu zetu na device zetu.
Mm.
Lakini pia nitaisoma hii tafsiri ya Kiingereza inaitwa Amplified Bible Classic. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, andiko la ufunguzi linasema, lakini kwa naanza na Amplified afu nitarudi hii ya kawaida.
Sawa.
Anasema lakini tunapokuwa miongoni mwa watu wazima, Wakristo waliokomaa kiroho, waliokomaa katika akili, twatoa hekima ya juu zaidi, maarifa ya mpango wa kimungu uliofichwa hapo awali. Lakini kwa hakika si hekima ulimwengu huu wa sasa, wala ya ulimwengu huu kama vile unaopita, wala ya viongozi na watawala wa nyakati hizi wanaoangamizwa na kuangamia. Ngoja nikusomee ile andiko kwanza kwenye ile inasema Swahili Union Version.
Mm.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Walakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitwa wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Kuna aina ya hekima tofauti.
Mm.
Anasema walakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu, yaani tunayoizungumza katikati ya wakamilifu, sawa, ila sio hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna hekima ya dunia hii, kuna hekima ya hao wanaoitawala dunia hii ambao wanabatilika.
Mm. Mm.
Lakini hekima tunayoizungumza sisi sio hekima hizo mbili, sawa?
Mm. Mm.
Ni hekima kati ya wakamilifu. Sasa ukisema wakamilifu ni akina nani?
Mm.
Ndio ile nimekusomea kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, tafsiri ya Amplified Bible Classic inasema, lakini tunapokuwa miongoni mwa watu wazima, kwenye mabano Wakristo waliokomaa kiroho, waliokomaa katika akili, ndo wale wakamilifu.
Mm. Mm. Okay.
Ni Wakristo waliokomaa katika akili, katika maarifa ya neno la Mungu. They are not babies. Juzi nilikwambia wale babies ndo kila saa wanadumbukia kwenye dhambi hii, wanaamka wanatumbukia kwenye ile nyingine.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini unapokuja among the matured, the grown-ups, yani katikati ya wale waliokomaa, wale watu wazima katika maarifa na uelewa wa Kristo namna hiyo, unazungumza hekima ya hali ya juu sana.
Mm.
Labrakalabarabosa. Hey. Inasema twatoa hekima ya juu zaidi. Tunazungumza maarifa ya mpango wa kimungu uliofichwa hapo awali. Yaani maarifa haya yalikuwa hayajulikani katika ulimwengu. Yaani hata katika Agano la Kale yalikuwa yamefichwa. Watu walikuwa wanajaribu kubip, yaani kama vile kuchungulia kule ndani. Hata wale manabii walikuwa wanajaribu kuchungulia kuona.
Mm.
Ilikuwa tunazungumzia ile siku ya Kristo, ndo hizi sasa. Malarabasokoloba. Kumbuka tupo ndani ya Kristo. Kristo ni eneo.
Mm.
Kwa kuna haya maarifa ambayo yalikuwa yamefichwa, yamehifadhiwa kwa ajili ya wakati maalum. Sasa Paulo hapa anawaambia ndio tunayozungumza sasa hivi katikati ya walio machua, waliokomaa katika akili na maarifa. Lakini kwa hakika anasema sio hekima ya ulimwengu huu. Sio hekima ya ulimwengu huu wa sasa, wala ya ulimwengu huu unaopita, ungesema wale watawala wa ulimwengu huu, wala ya viongozi watawala wa nyakati hizi wanaoangamizwa na kuangamia. Sasa hapa inaenda mbali zaidi, usichukulie tu ile kiongozi wako wa mtaa, wala si kiongozi wa serikali kuu. Tunazungumza kwenye ulimwengu wa roho, mtumishi.
Mm. Okay.
Kwamba kuna governments zinazotawala katika dunia, brother, mtumishi wa Bwana.
Mm.
Yaani hivi nasema kuna kitu kinaitwa invisible government, yaani ni serikali isiyoonekana kwenye ulimwengu wa roho huko, mtumishi, ambayo inaamua mambo hapa chini.
Isiyoonekana. Mm.
Sasa sisi tunayo hekima, mtumishi, ambayo ni kubwa kuliko ya wale.
Mm.
Alafu tunaizungumza katikati ya walioamini.
Mm.
Ndio Mungu anaanza kusema hivi, watawala wa nyakati hizi wanaangamizwa, na hili si jambo ambalo Mungu anafanya kutoka mbinguni. Badala yake inafanyika kupitia sisi, kupitia mamlaka aliyolipa kanisa. Ai, malarabosokolobozira. Kwa hiyo tunapindua zile mamlaka katika ulimwengu wa roho ambazo zinaweza zikawa zina control mambo au zina dhibiti mambo katika ulimwengu wetu.
Mm. Mm.
Anayefanya hiyo kazi sio Mungu, ni mimi na wewe, kwa sababu tumepewa mamlaka kama kanisa.
Okay.
Ndio maana Bwana alisema nitalijenga kanisa langu, alafu milango ya kuzimu haitafanyaje?
Wala milango ya kuzimu haitatikisa.
Haitalishinda. Sasa milango ya kuzimu ndio hizi mamlaka, mtumishi.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho ambazo zinawapeleka watu katika upotevu, katika uharibifu, katika machafuko, katika vita, katika dhambi na matendo mengine yote ambayo yanafanywa na giza.
Mm.
Ndio maana tunaomba kwa ajili ya miji. Ndio maana tunaomba hapa makanisa yatiwe nguvu, yaimarishwe, yasimame katika nafasi zao, yafanye kile ambacho kinapaswa kufanya katika ule mji, katika ile eneo. Kwa sababu mamlaka hizi tunazozungumza za giza zipo kwenye kila nyanja, mtumishi.
Mm.
Kuna zinazosimamia nchi, bara, ukanda, zinazozungumzia kata, wilaya, mkoa, kijiji, yani.
Kata. Okay.
Ndio maana kuna maeneo ukienda unakuta ni walevi. Alafu sengine ukienda unasikia kuna watoto ungesema wenye changamoto ya akili wengi.
Mm. Eneo hilo.
Yes, ukienda sehemu ukuta kuna sehemu kuna walemavu wengi.
Mm. Kuna eneo kuna ombaomba wengi.
Yes, umaskini umekithiri.
Mm.
Kuna maeneo unasikia unakuta yani kila nyumba kuna mtu amejiua.
Mm.
Unaelewa? Kuna maeneo ukienda unaambiwa kila siku unasema anapigwa mtu kisu, panga, yani ni kijiji, ni mtaa.
Mm. Mm.
Yes, ina maana kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna roho inayosimamia hiyo jambo, inayosababisha hiyo jambo.
Mm.
Yaani kuna Kiingereza tunasema kuna principality ambayo iko pale.
Mm.
Yaani kuna mkuu wa giza mmoja ambaye yes.
Tengo kabisa.
Sasa kanisa lililo kwenye lile eneo lazima lifanye jambo. Lazima limpindue yule jamaa, limpige pini, limweke chini.
Sasa.
La raka sokolo bozira. Na ndio maana tunaombea makanisa yatiwe nguvu, yaimarishwe ndani ya mioyo.
Mm.
Maarifa ya neno la Mungu yajae ndani yao, macho ya mioyo yao yafunguke kuelewa tumaini la wito wao, kusudi lao ni nini, lengo lao kuwepo pale ni nini, nini ambacho wanabidi kufanya kwa wakati huu, kwa saa hii. Ai.
Mm.
Mtoto wa Mungu anasema sisi ni shoka lake la vita na silaha za vita, tukielekeza mapenzi yake duniani, sorry, tukitekeleza mapenzi yake duniani kwa mamlaka tuliyopewa. Kwa hiyo wewe na mimi ni shoka la Bwana. Hey.
Mm.
Hey, galabarabalabazidabalabaya. Wewe ni nyundo ya Bwana mtumishi. Brakatolokosokobalabaziда. Uko pale kwenye lile eneo kutekeleza
Sasa.
kusudi lake, mapenzi yake.
Yaani wewe ndio unayeruhusu mapenzi yaliyo mema, yaliyokubalika, makamilifu yatimie kwenye mji wako. Ndio maana lazima uombee ule mji mtumishi, sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Yaani kila siku you must pray for your city.
Mm.
Lazima uombee mji wako. Unaombea kila mtu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui katibu kata, kila mtu, mashirika, makampuni yaliyoko
Mm.
Hey, bala. Sijui nikwambieje mtumishi.
Kwa sababu unawajibika.
Yaani yes, kwa sababu pia wale wanaweza kufanya maamuzi yenye kuleta tija au hasara juu yako na juu ya mji mzima.
Kabisa.
Unasema huyu jamaa ni sekta binafsi tu anafanya nini? Kuna sekta binafsi zina nguvu hatari kabisa kwenye mji, kwenye eneo. Unakuta 50% ya biashara zote wanamiliki wale jamaa.
Mm.
Unafikiri kwa nini usimuingize kwenye maombi yako? Lazima.
Mm. Kabisa kabisa.
Haya. Kuna mwingine ana influence, ana ushawishi.
Mm. Ana kibali akiongea kama kwa wakuu anapata nafasi kabisa.
Yes. Yani hivi.
Okay.
Balarabulobusuka. Ndio maana magoti yako lazima yawe chini mtumishi.
Mm.
Mtoto Mungu anasema, kwa hiyo unapozungumza juu ya nguvu za kiovu za ulimwengu huu, wakuu wa giza na kazi zao, tamka kile neno linachosema juu yao. Zimeharibiwa. Tamka kwamba hizo nguvu zao, kazi zao, utendaji wao umeharibiwa, hizo nguvu za giza.
Mm.
Aliye mkuu zaidi anaishi ndani yako na mamlaka yake ni kuu juu ya mamlaka zote za ulimwengu huu. Tuko katika wakati wa kanisa na kanisa lina mamlaka. Yaani hii tunahitaji kama masaa mawili matatu kudadavua hapa kwamba tupo katika zama za kanisa.
Mm. Zama za kanisa.
Hai, yaani hivi, labda ni kwa haraka au kwa wepesi, ni hivi.
Mm.
Kuanzia Bwana alivyofufuka, yaani kuanzia alivyokufa na kufufuka, kuna new dispensation, yani kama vile kuna zama mpya zilizaliwa.
Ndio.
Na sababu ndo agano jipya limekuwa hai, yani ndo limehuishwa. Kwa sababu ili agano lifanye kazi lazima aliyeagana, yani kwa sababu agano unajua ni kama wosia au tafsiri stahiki ya lile agano jipya ni wosia.
Okay.
Kwa wosia ule ukitolewa ili ufanye kazi, lazima aliyotoa wosia awe amekufa.
Mm.
Sio, unaelewa?
Mm.
Yaani kuahidi kwamba hizo nyumba tano nilizonazo ni za kwako, kama sijafa hazifanyi kazi.
Mm. Kabisa.
Mpaka nikifa ndio nakuwa nafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo Bwana alivyokufa na damu yake ndio imeratify ile agano, yaani kama vile imeliweka wakfu au limegonga muhuri.
Mm.
Ina maana zile zama mpya ndio zilizaliwa. Kwa hiyo ndio zama za kanisa.
Mm.
Sasa kwa sababu Bwana alikuwa amekuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Baadhi of course ndio walimkubali kama mitume na wachache walimkubali.
Mm.
Of course maelfu kadhaa walimkubali baada ya pale. Yaani baada ya kufufuka wale ambao walikuwa kwa Yerusalemu, lakini huwezi kulinganisha na nchi nzima. Kwa kama nchi ilimkataa, lakini kama mtu mmoja mmoja alimkubali.
Mm.
Ile neema au ungesema ile fursa na nafasi waliokuwa wameletewa wao ikafungwa, ikaondoka katika Israeli, ikaenda kwa mataifa.
Mm. Okay.
Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel, I think sura 7, sura 6, sura 7, utaona kuhusiana na ule unabii wa kwamba kulikuwa kuna majuma 70, majuma ya miaka. Yaani mwaka mmoja ukimaanisha, yani unasema juma moja ukimaanisha miaka 7. Kulikuwa kuna majuma 70. Kuna unabii ambao ulitolewa kuhusiana na ungesema kuanzia wana wa Israeli walivyorudi kutoka utumwani, okay? Actually kuanzia Yerusalemu ilivyojengwa baada ya kubomolewa, sababu Yerusalemu ilibomolewa wakati wa mfalme Nebukadnezar na kuchomwa na hekalu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna unabii ulitoa kwamba Yerusalemu itajengwa, ule ukuta wa Yerusalemu na hekalu itajengwa. Kuanzia amri ya kujenga hilo hekalu na huo ukuta itakavyotoka, sawa, mpaka atapokuja Masihi kulikuwa kuna majuma 69
Mm. Okay.
ya miaka 7 7. Lakini Masihi akija atafanyaje? Atasulubiwa au atakatiliwa mbali.
Mm.
Akikatiliwa mbali unakuwa kunabaki juma hili moja, sababu kama ni majuma 70 ina maana kufanya 69 inabakiza juma moja.
Moja. Mm.
Sasa katika ile juma moja, kwa hiyo anakatiliwa katika juma la 69. Kukatiliwa ni kwamba ni kukataliwa, kuuliwa, hivyo kusulubiwa.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa umebaki juma moja. Kwa hiyo kwa kawaida ungetegemea kwamba baada ya Masihi kufufuka lile juma moja lifanyaje?
Mm.
Litimie. Lakini ratiba ilikuwa imebadilika kwa sababu walimkataa. Bwana alikuja Yerusalemu akasema nimeulilia Yerusalemu. Yaani aliulilia akasema namna gani ambavyo nimejaribu kukusanya watoto wako kama vile kuku anakusanya vifaranga katika mbawa zake, lakini yaani hujajua wakati wa kujiliwa kwako.
Mm.
Sawa? Kwa Bwana akaondoka akamwambia mpaka utakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Ai, angala karaka soko koko koko.
Mm.
You will not see me. Hutaniona.
Mm.
Ai. Yaani kuna maneno ukisoma mpaka unasikia chills, yani mpaka unasikia vipele vya baridi.
Mm.
Yaani Bwana amekuja kwenye mji, alafu mji hujamfahamu, hujamjua.
Mm.
Mpaka anaulilia. Bwana amelia anasema, yaani nime
Mm.
Kwa hiyo Bwana akaondoka. Kwa kutokea pale nikasema ile ratiba ya kalenda ya Israeli ikapigwa pini pap, ikasimamia pale kwenye juma la 69, boom. Kwa lile juma la mwisho halijatimia. Sasa kutoka pale ndio kipindi cha neema ambacho wewe na mimi tunafurahia leo, tunaenjoy. Mataifa mengine yote ambayo yalikuwa yanaonekana yanaitwa the heathen,
Mm.
Tafsiri hiyo neno sitaki kuliongea Kiswahili. The heathen. Yaani ni kama vile washenzi.
Mm.
Yaani watu ambao hawana maadili, hawana manners, hawana hivyo.
Hawana maana.
Ilikuwa tumjui Mungu, tulikuwa tumepotea. Ndio maana tunaitwa mataifa. Neema ikaja kwetu. Sawa. Sasa kipindi hicho cha neema ni sawa na siku mbili, siku mbili ambazo ni miaka 2000, yani siku moja miaka 1000.
Mm. Mm.
Kwa ni 2000 years. Soma kitabu cha Amosi nadhani utaona hapo. Ndio maana nasema sio somo la leo, lakini that's how it is.
Mm.
Sasa hiyo miaka 2000 bado haijaisha.
Bado.
Bwana amekufa. Sawa, mwaka wa 33 AD.
Mm.
Sawa, Anno Domini, sio hivyo?
Mhm.
Yaani mwaka wa Bwana, sio hivyo?
Mm.
Miaka 33.
Mm.
Sasa leo hii tuko 2020 na ngapi?
25.
25. Sasa kama ilitakiwa miaka 2000 kuanzia si siku mbili, miaka 2000 kuanzia Bwana amekataliwa, yani amekatiliwa mbali, kwamba amesulubiwa, amefufuka, sio hivyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupiga 33 AD kujumlisha 2000.
Ah, ndio inakuwa kujumlisha 2025 au 2000.
Si ilikuwa amekatiliwa mbali 33 AD.
Mm.
Ukichukua 33 ukijumlisha 2000 ni ngapi?
2033. Ndio tuko hapo.
Sasa tuko 2025. Au?
Yes.
Lakini mahesabu ukipiga ni kwamba ukijumlisha miaka 2000 kipindi cha kanisa inabidi kikatikie kwenye 2033.
Mm. Ah.
Anyway, kuna a lot of okay, anacheka.
Mm, kwa kweli. Mm. Mambo ni mengi.
Kuna mahesabu hapo, of course kuna plus of minus, lakini ndogo sana, ndogo sana, yani kama miaka miwili mitatu hapo.
Mm. Okay.
Yes. Kwa sababu kuna swala la kuangalia kwamba Bwana alizaliwa, kwa sababu kama amekufa akiwa miaka 33 AD na alivyozaliwa ndo akaanza kuna namna ya kuhesabu.
Mm.
Yani anyway, sijui nisemeje, kwa sababu ilikuwa inahesabiwa BC kabla ya Kristo.
Mm.
Alivyozaliwa ndo akaanza kucount baada ya Kristo.
Mm. Okay.
Sawa? Sasa hapo ukitoka BC kwenda AD kwenye namna ya umri au miaka, kuna mwaka mmoja unatoka hapo.
Mm.
Yaani hakuna 0 BC, yani hamna mwaka 0.
Okay.
Kwa hiyo ukirudi mwaka 3999 BC unavyoingia AD ni kama vile unajumlisha moja.
Mm.
Anyway, ni somo lingine, ni refu, linahitaji nani, lakini kwa kifupi ni kwamba kipindi cha kanisa ni miaka 2000.
Kabisa kabisa. Mm.
Hiyo 2000 haijaisha, ndio tupo kwenye ukingo. Yaani kule mwishoni kabisa. Na ndio maana nilikwambia lazima injili hii ihubiriwe kwa mataifa yote, Mathayo 24:14, ili hilo litimie. Na ndio maana tunafanya kasi, juhudi, hamasa, shauku, kila kinachowezekana tunakitia kwenye gospel ili injili ifike. Sasa kama hichi ndio kipindi cha kanisa, hatuwezi kupa nafasi utawale mtumishi. Hiyo miaka 2000 ulimwengu wote haujapewa mamlaka kwa mwingine isipokuwa kanisa. Labda hujanielewa. Yaani hivi, hizo siku mbili, sawa, baada ya ratiba ya Israeli kupigwa pini, hakuna mamlaka, hakuna nchi, hakuna taifa, hakuna utawala wowote uliopewa mamlaka juu ya kanisa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Yaani kanisa ndio reigning authority, ndio mamlaka inayotawala kwenye kila dola, kwenye kila kisiwa, kwenye kila bara.
Okay.
Yes.
Mm.
Utawala wa Roma ulianguka mtumishi kwa sababu ya kanisa. Walilitesa kanisa, wakalipiga pini, wakafanya kila kitu kilichowezekana. Hujai kuona mateso ya Wakristo. Hai. Nenda kaangalia Waroma waliowafanyia kila kitu, Warumi kila kitu waliowafanyia Wakristo. Lakini wanapozidi kufanya ndio wanazidi kuinuka. Balaraka sokoboloka baba. Haya, yani ni kama yale maji ya Nuhu. Mvua inapozidi kunyesha safina ndio inazidi kupanda.
Hapana.
Kwa hiyo mateso yanavyozidi kwenda ndio kanisa linazidi kuwa na nguvu zaidi. Ha! Bwana anasema nitajenga kanisa langu. Malarakasakabalabai. Milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
Mm.
Bwana anasema hivi, ili kanisa pia ni kama jiwe. Yaani ili jiwe likikuangukia, yaani ukijikwaa unavunjika vipande vipande. Yaani wewe ukienda kujikwaa kwenye kanisa unavunjika vipande vipande. Ila kanisa likikuangukia, Biblia inasema unasagwa tikitiki, yaani unakuwa vumbi. Mazokobolobolobozera. Hai! Si nikupa mfano nikwambia Sauli. Sauli alitesa kanisa.
Mm.
Bwana akamwambiaje? Ni vigumu kwako wewe kupiga teke ncha ya mkuki.
Mm.
Haya. Bwana Yesu alitupa mamlaka. Alisema katika Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mm.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina.
Mm.
Yupo na sisi mtumishi, hatuko peke yetu. Nisikilize, inawezekana kuna mtumishi anasikiliza hapa, yuko kijijini, yuko mbali, yani kule mweka aliko mwenyewe. Mtumishi, Bwana amesema yuko pamoja na wewe pale ulipo.
Mm.
Sawa? Haijalishi hauna kiti cha kukalia pale kanisani, haijalishi mnasali chini ya mti, sawa?
Mm. Mm.
Haijalishi hauna benchi, Bwana yuko pamoja na wewe katika ukamilifu wake na ubora.
Mm.
Malara kasokokokoko. Ndio Mungu anasema hivi, tumewezeshwa na yule aliye na nguvu zote mbinguni na duniani. Bwana anasema mamlaka yote mbinguni na duniani, sio nimepewa mamlaka kwenye ile eneo tu.
Mm. Mm.
Haya. Na kwa hiyo katika jina lake tunadhibiti hali mbalimbali, tunaadabisha mazingira ya kila namna na kutekeleza mapenzi ya Mungu duniani katika jina lake. Mangla amro katla brakatia. Haya. Kwa jina lake lina uwezo wa kudhibiti mambo na hali na kugeuza.
Mm.
Kusoma Biblia inasema hivi, moyo wa mfalme ni kama mto au mfereji katika mkono wa Bwana.
Mm.
Bwana akaugeuza kushoto au kulia. Malagragalabazira. Si umeelewa hilo neno?
Mm.
Moyo wa mfalme, sawa, wa mtawala, wa yoyote, ni kama mto, kama mfereji.
Mm.
Bwana akageuza kushoto au kulia, yani akauchange.
Mm.
Swali ni kwamba ile kanisa linajielewa?
Mm.
Malengra paligra galaba zegabaya.
Hii ni nguvu kweli.
Haya. Mtoto wa Mungu anasema hivi, maneno yetu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kwa hiyo maneno yetu yanashinda katika maisha ya watu na katika mataifa ya dunia. Mungu atukuzwe. Maneno yetu, ndio maana tunaombea mataifa, ndio maana tunaombea viongozi wetu.
Mm.
Hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu yakae ndani yao, kwa sababu maneno yetu yana nguvu, yanatenda kitu. Ndio maana tunaombea miji tunaoishi, amani na unasema usalama, haki, upendo, utawala bora, maendeleo.
Kabisa. Mm.
Ndio maana tunaomba, sababu maneno yetu yana nguvu.
Mm.
Kanisa litaendelea kutawala kitukufu likitumia mamlaka juu mamlaka yake dhidi ya adui na kazi zake hadi unyakuo. Haya. Isaya sura ya 9 mstari wa 7 inasema maongeo ya enzi na amani hayatakuwa na mwisho. Maongeo ya enzi yake, sawa, na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana majeshi ndio utakaotenda hayo. Kwa hiyo hii kusoma Isaya sura ya 9 mstari wa 7 inaeleza utawala wa Kristo kupitia kanisa lake, maongeo ya enzi yake, yani the extension of his power, tafsiri nyingine. Aya, bala mongoroko sokoro kosira. Kwa hiyo kama tayari limeshaidiwa mtumishi, huu ndo halisi wetu, hapa ndo tunapoishi. Asubuhi ya leo pale unapotusikiliza, hebu fanya sala hii pamoja na mimi. Sema, Baba mpendwa, ninakushukuru kwa hekima ya neno lako na mamlaka iliyopewa kanisa lako ili kutekeleza mapenzi yako na kuimarisha haki yako duniani. Mipango ya wanadamu na miundo ya giza imesambaratishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Balarabasekeribokura. Na neno lako linatawala katika dunia yote, katika jina la Yesu, amina. Ai, ikabalabodobozira. Neno la Bwana linatawala katika dunia yote, mtumishi, kila mahali, kila eneo. Aya, asubuhi ya leo, hebu andika maandiko yafuatayo chini uyapitie mwenyewe. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Andiko la pili ni waraka kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4. Nitakwenda kusoma hilo. Waraka kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4. Neno linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu na mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ai, hili moja ya andiko lazima ulibebe, ulifahamu, ulijue, ulizungumze kila siku, kwamba yeye aliyeko ndani yako mtumishi ni mkuu kuliko aliye katika dunia, kwamba wewe umeushinda ulimwengu, wewe sio mhanga, wewe sio mwathirika, wewe sio choka mbaya.
Mm. Mm.
Ai, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Na andiko lingine la mwisho ni Luka sura ya 10 mstari wa 19. Masigrika balabala bazira. Haya ya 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 ya. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Andiko linasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ha!
Mm.
Haya, bazala. Hili ni ile andiko unasoma, eh? Nasema linatuma adrenaline ndani ya moyo wako. Mangle grega balabazira. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Mm.
Yaani kila aina ya utawala wa giza, brakozoloba is under your feet, iko chini ya miguu yako.
Mm. Mm.
Na anasema wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Mm.
Usiseme hivyo, wachawi wana nguvu wewe.
Mm.
Barabulubuzo kabalabaya.
Mm.
Haya, hujajua neno la Mungu wewe. We, hujajua jina la Yesu lina nguvu namna gani?
Kabisa. Kabisa.
Asubuhi ya leo inawezekana umekuwa ukisikiliza hichi kipindi na hujazaliwa mara pili, hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Naomba nikupe fursa hii na neema hii ya kipekee, ili haya tunayozungumza ya kanisa, mtumishi, awe uhalisi wako. Haya, sema sala hiyo wokovu pamoja na mimi. Sema, ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini kuwa yu hai leo hii. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, kwa kufanya sala hii, elewa kwamba ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, zamani yamekuwa mapya, na maombi haya ni kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya wale wote ambao asubuhi ya leo wamemwamini Kristo kwa mioyo yao na kumkiri kwa vinywa vyao kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katika jina la Yesu, nawabariki kwa neno lako na kwa Roho wako, wanatembea katika kweli na ushindi na ubora wa neno lako, na yule adui hana madai yoyote dhidi ya maisha yao. Kuanzia leo hii, utukufu na ubora na ushindi vinaonekana kwenye kila nyanja ya maisha yao. Asante Bwana, maana wanakuwa na kuenenda katika upya wa uzima. Pia Bwana, nakushukuru kwa kila aliyetusikiliza asubuhi ya leo. Asante kwa maarifa ya neno lako juu ya mioyo yao, fikra zao na mitazamo yao. Asante Bwana, maana kweli yako ni nuru na ni taa ya miguu na njia yetu. Bwana, wanatembea katika uhalisi wa neno hili, wanasimama katika nafasi zao Bwana, wanatimiza kile ambacho umewagiza kukifanya, na mapenzi yako yanadhihirika na kuonekana katika ulimwengu wetu katika utukufu na ubora na ushindi kuliko ambavyo tumewahi kuona. Katika jina la Yesu Kristo, na wabariki wao na familia zao, wana ushindi na ubora na utukufu, wamelindwa na kuhifadhiwa katika jina la Yesu Kristo, amina. Wow. Mungu akubariki sana kutusikiliza asubuhi ya leo. Unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736 000 999, 0736 000 999. Na pia kama utapenda kudhamini kipindi hiki, tafadhali hakikisha unafanya hivyo tuweze kuendelea kuwapo hewani kwa lisali moja kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na siku yako iwe njema na ya ushindi katika jina la Yesu, amina.